Bwana Yesu asifiwe sana. Nimerudi part 2 ya namna ya kushughulika na ulimwengu wako wa roho. Huyu si mwingine ni rafiki yako Pastor Godfrey Fungo wa Mwanamke Usilie Tena. Nilisema kwamba kitu ambacho kinaweza kukuonyesha ulimwengu wako wa roho ukoje ni ndoto unazoota. Ndoto unazoota ni kiashiria kikubwa sana. Ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba ulimwengu wako wa roho ukoje. Lakini kumbuka siku zote, ulimwengu wa roho una maana kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni rahisi kuliko ulimwengu wa mwili. Ninaposema ulimwengu wa roho ni rahisi kuliko ulimwengu wa mwili, ninamaanisha ni rahisi kushughulikia mambo yako katika ulimwengu wa roho kuliko kuyashughulikia mambo yako katika ulimwengu wa mwili. Watu wengi wanachukua muda mwingi sana kupambana na mambo yao kwa mwili, kimwili, kwa kutumia akili zao, kwa kutumia milango mitano ya fahamu, kwa kutumia nguvu zao za mwilini. Ni ngumu sana, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha kiroho kinachoishi ndani ya mwili. Ukijua namna ya kushughulika na mambo yako katika ulimwengu wa roho, utaweza kuwa na matokeo makubwa kwa muda mfupi sana kuliko kama ungeshughulika na mambo yako katika ulimwengu wa mwili. Unaweza ukatumia miaka mingi na muda mrefu sana ukihangaika kufanikisha mambo ambayo inakuwa ni ngumu kuyafanikisha, kwa sababu shetani atakuwa anapambana na wewe katika ulimwengu wa roho kuzuia mambo unayoyafanya katika ulimwengu wa mwili yasitokee. Sasa basi, utafanyaje? Ufanye nini ili uweze kushughulikia mambo yako katika ulimwengu wa roho? Nimesema kwamba ndoto zinakuonyesha tu. Kazi ya ndoto ni kukuonyesha tu ulimwengu wako wa roho ukoje. Baada ya kuwa umeota ndoto, hizo ndoto unazoziona umepata tafasiri, umepata mtumishi wa Mungu, labda umekuja kwangu, nimekupa tafasiri ya hizo ndoto zako, au umenitumia ndoto zako nikakupa tafasiri. Unachotakiwa kufanya ni nini sasa? Maana zinakuwa zinakuonyesha, unajua, unaanza kushughulikia hizo ndoto ama huo ulimwengu wako wa roho. Unaushughulikiaje? Ni rahisi sana. Njia ya kushughulikia mambo yako katika ulimwengu wa roho ni kwa njia ya maombi. Ni ama wewe mwenyewe kujifunza kuomba na kuomba, ama kutafuta mtu mwenye uwezo mzuri wa kuomba akaomba pamoja na wewe, yani kwa maana ya kukuombea. Tunaposema kuomba, sio kuomba kiholela, bali kupangua, kutengua vitu, kubadilisha, kutengeneza ule ulimwengu wa roho uliokuwa mbaya uwe mzuri, uliokuwa mchafu uwe msafi, uliokuwa haujibu mambo uanze kujibu, uliokuwa na upinzani kuondoa ule upinzani. Sasa unaniambia mchungaji, kama kuomba naomba. Kwanza, sio maombi yote yanaweza kutengeneza ulimwengu wa roho. Hiyo ni namba moja. Sio maombi yote yanaweza kutengeneza ulimwengu wa roho. Namba mbili, sio maombi yanayoomba wakati wowote yanaweza kutengeneza ulimwengu wako wa roho. Kwanza lazima ujue kuna aina maalum ya maombi ambayo inaweza kutengeneza ulimwengu wako wa roho. Sitaiongelea leo, nitaiongelea siku nyingine. Lakini pili, kuna masaa ama wakati ambao unapaswa kuomba ili kutengeneza ulimwengu wako wa roho. Labda niongee hiki cha pili. Ni masaa yapi ambayo unapaswa kuomba na ni kwa nini masaa hayo ili uweze kutengeneza ulimwengu wako wa roho? Ni masaa matatu tu kwa siku ambayo unapaswa kuomba na ukaweza kutengeneza ulimwengu wa roho. Ni saa 8 usiku, saa 9 usiku na saa 10 usiku. Haya ndio masaa yanayotumika katika kutengeneza ulimwengu wako wa roho. Saa 8, saa 9 na saa 10. Haya ni masaa ya hatari. Ni masaa ambayo watu wengine wamelala. Ni masaa ambayo wachawi na waganga wako kwenye vikao. Kumbuka katika zile ranki ambazo shetani ambazo Paulo alizitaja, yani wafalme, wenye mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakuu wa giza pale ndio wachawi wanaingia pale kwenye wakuu wa giza. Wachawi na waganga ni wakuu wa giza. Kwa wakuu wa giza wanakuwa bize kuachilia laana. Kuachilia laana, Kuachilia matamko mabaya kwa watu, hasa watu wa Mungu na watu wengine. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza vizuri ulimwengu wako wa roho, omba saa 8, omba saa 9, omba saa 10. Sisemi wakati mwingine uruhusiwi kuomba, unaweza kuomba, lakini haya masaa matatu ndio yana uwezo, yana nguvu, ndio majira. Kila kitu kina majira na wakati. Kuna time and chances, time and chance, majira na wakati. Kwa majira ya kubadilisha ulimwengu wa roho ni saa 8, saa 9 na saa 10. Ikifika saa 11 ukasikia watu wanaanza kupiga mayowe akbar sijui ni nini, acha kuomba, maombi yako hayawezi kuwa na nguvu tena, yatakuwa yameshaingiliwa. Ikishafika saa 11 wachawi watakuwa wamesharudi, wanakuja kutoka kwenye kuloga, hakuna kitakachofanyika. Biblia inasema, Daudi mtu mwenye hekima anasema, usiku hutolea usiku maarifa na mchana husemezana na mchana. Usiku hutolea usiku maarifa na mchana husemezana na mchana. Kumbuka pia vita vinapangwa usiku, alafu vinapigwa mchana. Wachawi wanaloga usiku, wanaleta wachawi wanapanga uchawi usiku, wanapanga vikao usiku, wanaloga mchana. Alafu watu wanaojua kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu wanatakiwa kuomba usiku, alafu yale mambo yatokee mchana. Kwa hiyo unachukua muda mwingi wa masaa 3 au masaa 2. Kama wewe ni mvivu sana wa kuomba, basi unatumia saa 1. Masaa 3, masaa 2, au unaweza kutumia saa 1 unaombea mambo yako katika ulimwengu wa roho. Nitakupa mfano. Kwa mfano, kama una biashara, unachukua saa zima ukiombea ile biashara yako. Kama ni mwanafunzi, unachukua saa zima ukiombea elimu yako ile usiku. Ukichukua muda mrefu kuombea mambo ambayo unataka kuyafanya, ile ratiba yako ya siku ya kesho ambayo inakuja, ukaiombea usiku labda kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, na ukaifunika na ukaitengeneza vizuri, asubuhi yake unakuja kutumia dakika chache sana kukamilisha yale mahitaji ambayo unataka kuyafanya. Kwa mfano, kuna vitu vyako unashughulikia ofisini au kazi yako au biashara au nini, inakuwa ni kwa muda mfupi unakuwa umeshakamilisha. Nimekupa ni mfano tu. Sasa lakini kama hutaomba usiku na ukaamka kwenda kushughulika, utatumia muda mwingi sana, unaweza ukapambana kwa nguvu nyingi sana, maana hukuseti ulimwengu wako wa roho usiku kwa ajili ya kuleta matokeo mchana. Ni maombi ya namna gani unatakiwa kuomba? Ni siku nyingine nitakwambia. Nafikiri hiyo imekutosha kwa leo. Huyu sio mwingine, ni rafiki yako Apostle Godfrey Fungo wa Mwanamke Usilie Tena. Hebu tukutane tena kwenye kipindi kingine. Mungu awabariki sana. Ninakupenda. Amen.